Kama unabarikiwa na huduma hii, kazi ya Mungu aliweka ndani yangu ya kufasiri ndoto, ninaomba usiache kulike, usiache kushare, usiache kucomment na vile vile usiache kusubscribe. Kufanya hivyo ni kuonyesha kwamba kazi ni njema. Mungu aendelee kunipa nguvu ya kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Na kuna nguvu kubwa sana katika kutiana moyo katika kazi tunazofanya. Kwa hiyo ukiona ninafanya kazi hii, una kila sababu kama unabarikiwa na unanifuatilia, ni vyema pia ukashare, ukacomment. Inakuwa inaonyesha kwamba unapenda na wengine wabarikiwe. Basi leo tutajifunza kwa habari ya ndoto, mtu anapoota ameng'oka meno au meno yameharibika au meno yametoka yamevunjika, iwe kwa ajali iwe kwa chochote kile, ila ni ndoto tu ambayo mtu anaota meno yake yameharibika au meno yake yamevunjika. Yanaweza yakavunjika ukawa nayo mdomoni kwenye ndoto, au ukayameza yakaingia ndani, au inawezekana ikawa yamevunjika iwe ni moja au mengine, mwingine mtu anaota meno yamekuwa mabovu. Basi ndoto hii ninaomba tujifunze pamoja siku ya leo na Mungu akakusaidie. Kwa ninaomba neema ya Mungu inisaidie kukuelewesha dhidi ya hii ndoto. Mtu anapoota kung'oka meno au meno yameanguka, umekuwa kibogoyo kwa lugha nyingine kwenye ulimwengu wa ndoto, hiyo ndoto inakuwa inamaanisha ya kwamba kukosa tegemeo. Yaani kama ulikuwa na tegemeo, ukiota ndoto hii inakuwa inapoteza tegemeo. Kwa mfano labda ni kazi, ni biashara, ni ofisini, ni rafiki, ni ndugu, ni mtu yeyote ambaye unamtegemea. Yaani chochote ambacho unakitegemea kwenye maisha yako kuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo ukiona umeota ndoto hii inamaanisha lile tegemeo lako linaharibika au lile tegemeo lako linaondoka mbali nawe, linaondoshwa. Kwa hiyo ndoto hii wengi wanaota lakini hawajafahamu maana yake. Ukiota maana hiyo, fahamu kwamba kila unachokitegemea, kama ni biashara yamkini inaharibika, kama ni kazi unaweza kufukuzwa kazi, na kama ni ndoa ulikuwa unamtegemea mume wako, basi mnaweza mkaachana, au ni chochote kile ambacho unakitegemea wewe kwenye maisha yako kinaweza kikawa kinakuondoka. Biblia inasema kitabu cha Mithali sura 25 mstari wa 19. Mithali 25 mstari wa 19. Inaelezea, inasema kumtegemea mtu asiyeaminika wakati wa taabu ni kama jino bovu. Kumtegemea mtu asiyeaminika wakati wa taabu yako ni kama jino bovu, Biblia inasema. Kwa hapa anatuonyesha kwamba kumbe unapomtegemea mtu alafu asiyeaminika, asiyetimiza ahadi zake, asiyotenda majukumu yake, ukamtegemea wakati wa shida yako, mtu huyo analinganishwa na jino bovu, yani jino lisilo na kazi, jino lisilotenda kazi, jino ambalo haliwezi kukusaidia. Kwa hiyo unapokuwa umeota ndoto hii, inakuwa inaashiria kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu ambaye unamtegemea anaenda kuondoka. Inamaanisha naye anakuwa ni kama jino bovu. Bovu inamaanisha kama yamevunjika mdomoni mwako, umekuwa kibogoyo tayari, una ubovu wa meno. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Naomba usiache kushare, kulike, kucomment ndoto yako, na vile vile usiache kusubscribe, maana tuna mwendelezo wa ndoto mbalimbali. Andika ndoto yako pia hapa, alafu mimi siku nikija kufasili nitaanza na ndoto yako. Mungu akubariki sana na akukumbuke. Naomba usiache kushare. Amen.